Nataka niambie watu wa ODM hapa Kariobangi North, hapo tuli lose because tulipatia ile mtu ambayo alikuwa MCA na mtu ambaye aliiba watu akakatazwa na watu. ODM hawakukubali kupea Dangote ticket. Ndio maana tuli lose hapa Kariobangi North. Lakini mimi nataka niwaambie kuendelea mbele tutasupport William Samoei Ruto na serikali yote, na sisi kama watu wa ODM lazima tupewe deputy president ndio tuendelee mbele. Nikimalizia 2027 hapa parliament, watu ambao watakuja kujaa hapo ni ODM na UDA. Alafu msidharau pia mtu mwingine hapa, my friend. Nimeona nilikwambia watu ambayo wanakisupport ati mna support mtu kama anaitwa Kalonzo Musyoka. Hakuna mahali popote Kalonzo Musyoka atakuja kuwapeleka.
Waambie kabisa.
Hakuna. Nimejaribu, nimeona kumbe hata Riggy G amejaribu. Riggy G amepata DCP hapa. Hapa Kariobangi North. DCP imepatikana pale nini? Kina Narok County. DCP imepatikana Mombasa kwa MCAs. So which means Gachagua pia anajaribu kuplan chama yake. Huyo mtu msijaribu kuangalia na macho moja. Huyo mtu ako sawa. Lakini sisi kama watu wa serikali, hiyo mtindo ambayo tumeenda nayo hii, hiyo ndio mtindo ambayo tutaenda nayo mpaka 2027. Na mimi nataka niambie nyinyi Waluhya, my friend, saa hii nyinyi ndio kama baba yenu, nyinyi ndio kama baba yetu hapa kama Wajaluo. Mko mbele yetu, lakini msichanganyikiwe na hii mambo ya sasa hii. Nataka mjipange. Mliona vile kura ilipigwa pale Malava. Pale UDA ilishinda Rosa na DCP nini hii chama ya nani DAP walijaribu, lakini hatutaki kura ya kuharibu. Tunataka kura kama 2027, tunataka Waluhya wapige block ndio kama 2032 at least tuko na kura ambayo tunaweza fanya nini, tunaweza kwa meza. Lakini sasa kama nyinyi Waluhya mnaanza kupigana, sisi Wajaluo tutafanya nini? Mliona kitu ambacho tulifanya pale Kasipul. Sisi Wajaluo tukikataa kitu tumekataa. Niliwaambia watu wote, wacha wananchi wachague ile kiongozi ambaye anataka. Hiyo ndio kiongozi ambayo watu wa Kasipul walikuwa wanataka. Msiletee sisi kiongozi. Na mimi nataka niambie wale viongozi ambao wanasiasa kama sisi, msiue mtu mwingine ati unafikiria utakuja kupata kiti yake. My friend, damu ni mzito. Msiue kiongozi yoyote ati unafikiria utakuja kupata kiti yake. So Luoland kutoka Luo Nyanza, siasa ambayo tutakuja kupiga raundi Luo Nyanza haitakuwa siasa ya ujinga. Tutapiga siasa ya akili na hakuna matusi, na tunataka siasa ya maendeleo. Come 2027, my friend, mimi sitaki mambo ya maandamano tena. Kitu ambayo niliona, my friend, sitaki siasa ya maandamano. Nataka Wajaluo wote mkuje kwa serikali. Wale wanakuja kupinga sisi hapa sasa hivi wamebaki wawili. Naona ndugu yangu mjukuu ameingia kwa serikali. Thank you very much. Mjukuu huyo ndio naona nakupendaga sana. Imebaki Oria. Songa songa pia leo amechanganyikiwa. So hiyo moja na I think by this week, by Saturday atakuwa ameingia kwa serikali. Tunataka hapa Jacaranda tukikuja tunapongeza serikali na kazi ambayo anafanya. Sasa William Samoei Ruto anatunzia barabara kwenda paka pale Busia, anaunda reli. Kwani mnataka nini? Wakati Uhuru nani? Wakati wa Kibaki na Raila Amolo Odinga, si Kibaki alikataa na barabara yake akaunda kaenda Nyeri? Si aliunda baba hapa Thika Road? Kwa nini hakupeleka kwenda pale kwetu? Lazima hii serikali tusupport serikali tupate maendeleo ambayo tunataka. Hii ndio serikali ambayo tutatengeneza barabara kwenda nyumbani. Ukienda nyumbani unaenda na 2 hours. Ukirudi na 2 hours ni 4 hours, unamaliza the whole day. Lakini saa hii nasikia Wajaluo wengine wanatembea hapa ati Waluhya na Wakale na wengine ati wanapinga serikali. No. Sisi hatutapinga serikali. Nyinyi wa Kikuyu vile mliweka serikali, mtoe vile mliweka. Sisi kama Wajaluo na Waluhya na kabila yote, sisi vile mliweka ndio tutakatalia. Because tunajua utamu ya serikali saa hii. Kumbe tu kujua, my friend, serikali ni tamu. Hata kama huna pesa, hata huwezi kopa. Because uko na aibu. Hautaki deni. Mimi nataka niambie watu, my friend, serikali iko sawa. Na mimi nataka niambie watu wote, hii serikali ya William Samoei Ruto, hii ndio serikali itatoa nyinyi kwa fukara.
Najua wanapigwa na part of Kikuyus. Kikuyu kwanza hao ndio kwa serikali because wako na CS almost 8. Lakini anadanganywa na nyinyi hapa ati mkue na hao ati mpige serikali. Mwachana na hiyo upuzi bwana. Sisi tunasimama na hii serikali, tuendelee nao mbele. Mimi kama engineer, mimi nitakuwa mstari wa mbele kuleta uzuri kutoka kwa serikali kuleta kwa ground. Thank you very much.